Oi, ni aje ladies and gentlemen, it's a beautiful day. Tunakutana tena kwenye taarifa.com na hii hapa ni Eyes Info Test. Uko na mimi Mama Ninja aka Eyes, kama kawaida, kama kawis, na kuwa nakupa zile info. Asa leo hii hapa nataka nikwambie vitu ambavyo pengine huwa unajiuliza sana na haujapata kuvifahamu. Hivi ushawahi kujua kwa nini mtoto akizaliwa analia? Yaani ile katoka hivi papo analia. Unajua sio kwamba analia kwa sababu kapigwa na nesi, labda ni kwa DCA hiki hapa. Ukiweka kelele kidogo karibu na mtoto anayelia, anaweza kuanza kutulia kwa sababu atahisi kama amerudi tumboni. Tumboni huwa kuna kelele ambayo ameizoea na zinamfanya atulie. Na sasa baada ya kuzaliwa huwa bado anapenda zile kelele. Kwa mtoto analia kwa sababu hasikii tena zile kelele. Sio mtoto analia tu kwa sababu zenu ambazo mnakuwa mnazielezea. Hapana, mtoto analia kwa sababu anakuwa amemisi zile kelele za tumboni. Yaani tumboni kuna kelele fulani ambazo anakuwa amezipenda. Unajua ukishazoea mazingira, ya, kwa ni yale mazingira ambayo ameshayazoea. Tukiachana na hiyo, nikufahamishe hii hapa. Hivi sio tu mtoto ambaye anapenda kelele. Sasa kuna vitu ambavyo havipendi kelele. Ni kuhadisia kuhusiana na hii hapa. Hard drivers za kisasa zinahitaji utunzaji wa umakini zaidi kutokana na namna zilivyotengenezwa. Inaweza kupunguza ufanisi wake wa kikazi kwa kuipigia makelele, kuifokea au hata kuipigia tarumbeta kwa karibu. Unaweza kuiharibu moja kwa moja. Yaani hizi hard drive sasa hivi hazitaki kelele bana. Kama umeweka ofisini, inatakiwa ikae kimya kimya, ifanye kazi. Acha kuiambia yani hili ya driver ile alifanyi kazi. Hapo unakuwa umeifokea alafu na yenyewe haitaki kufokewa. Tukitana na hiyo nikupeleke China. Unajua China unaweza kuhukumiwa kifungo jela miaka 7 kama utabainika unafanya udanganyifu wa mitihani ya kujiunga kuchaguliwa na chuo. Yaani huku let's say mtihani wa form 6 alafu ukutwe kwamba una kibomu. Bro, sister, jela miaka 7. Vipi hii sheria kama ikija Tanzania tutapona? Anyway, nidondoshee comment yako hapo kwenye taarifa.com alafu tutapita nazo, tutasoma pale, tutakuwa tuna share ideas mbalimbali. Lakini tukiachana na hiyo ni kufahamisha tu mwaka 1984 waziri mkuu wa New Zealand Sir Robert Muldoon baada ya kunywa pombe, alikunywa whisky, alilewa na ghafla alisitisha uchaguzi kwa kushtukiza. Sasa uchaguzi kuja kufanyika tena alishindwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunakunywa hivi vinywaji tuangalie tunakunywa kwenye situation gani, na tusipende kutoa maamuzi tukiwa katika hali hiyo, kwa sababu alikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Kwa baada ya kuahirisha uchaguzi ghafla, watu wakaona kama kuna namna anataka kufanya nini, wakampiga chini. Tukitana na hiyo tukutane na kabila la Dani linalopatikana bondeni mwa Baren magharibi mwa Papua huko Papua Guinea. Wana utamaduni ili kuonesha huzuni, mfiwa hukata kidole chake ambacho kitazikwa na mwili wa marehemu, utajwa kama namna bora ya kuonyesha upendo. Sasa hapa kwetu kibongobongo, imagine umefiwa na ndugu wangapi mpaka saa hii hapa hivi, utabaki na kidole hata kimoja? Kabla hata hatujafika huko mbali kwenye kubaki na kidole hata kimoja, hivi unaweza kweli kukata kidole chako kikazikwa na marehemu? What the feeling unapata? Hebu niondoshe comment yako niambie, wewe unaweza kukata kidole chako kikazikwa na marehemu? Na niambie kwa ndugu ambao tayari wa ndugu zako karibu ambao msiba inakuuma, marafiki zako wa karibu, saizi ungekuwa na vidole vingapi? Nikufahamishe hii hapa, Korea Kaskazini, eneo zima la mpaka kati yake na Korea ya Kusini inatajwa kama eneo lenye ulinzi mkali zaidi kijeshi duniani. Inakadiriwa watu milioni 25 wanaoishi hapo, wengi wao ni makachero ambao wanafanya kazi ya kuchunguzana wenyewe. Yani tunaishi katika mtaa huu lakini watu wapelelezi, kwa hiyo tunapelelezana. Kinachokuja kutokea hapo ni upelelezi juu ya upelelezi. Lakini ndio hivyo, inatajwa kwamba Korea, kwenye mpaka wa Korea Kusini na Korea Kaskazini ndio sehemu ambayo ina ulinzi mkubwa sana wa kijeshi duniani. Sasa sijajua tatizo ni kwamba hawaaminiani wakati ni majirani, ni watoto, pengine wangekuwa baba mmoja. Anyway, tukutane tena next day kwenye Eyes Info Test ya taarifa.com. Kikubwa tu usisahau kusubscribe kwenye account yetu, na kila video unaona pale unaweza ukacomment, unaweza ukafanya chochote ambacho unahitaji. Kikubwa ni kudondosha comment yako, uniambie next day unataka kusikiza nini, unataka kusikiza info gani, yani za namna zipi. Anyway, it's your girl Mama Ninja Pirais. Let's see another day.